Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan all the way kutoka hapa Des Moines, Iowa, kwa mara nyingine tena kwenye open mic ya Didas TV nikiwa na Didas mwenyewe. Tumemkaribisha kijana ambaye anaongelewa sana siku hizi kwenye mitandao ya kijamii ya sasa Instagram. Anaitwa Nanare kutokea Texas. Hivi ni Texas, Nanare?
Oh yeah, Texas ndio nyumbani, yes.
Oh yeah, Texas. Habari gani ya Texas?
Ah, tunashukuru Mungu tupo salama. Yeah.
Ndio. Eh bwana, tumekutafuta umetrendi sana this week brother. Hongera sana.
Ah, shukrani, mambo ya kawaida lakini.
Yeah. Tuanze kwanza kwenye haya matukio ambayo huwa yanatokea. Matukio huwa unapanga au inatokeaga eti ni maisha?
Kutokana na matukio sijawahi kupanga tukio lolote kwenye maisha yangu. So kila kitu ambacho huwa nakiona
Zaidi hapo, zaidi ya haya matukio ya wanawake mara simu mara
Ya wanawake, mzee wa totos.
yeah, ndio watoto.
Yeah, kuhusiana na hayo maswala, mimi huwa sio mtu wa kufanya matukio kutengeneza kitu, bali hivyo vitu huwa vinatokea tu automatic, yani vinatokea tu.
Naam, ndio. Sasa okay, kwa sababu hili tukio ambayo imetoka juzi kati hapa ambayo ya mwanamke nini na nini, alafu kesho yake ngoma ikatoka. Kwa hiyo ni kama unatengenezaga matukio ili ngoma yako iende au je? Kwa sababu kwa nini ngoma isianze alafu matukio yatoke kuliko matukio inaanza alafu ngoma inatoka?
Oh, yani kizani kama ulipataga bahati ya kusikiliza maongezi ya yule mwanamke, ni mtu ambaye tulikuwa tunaongea lakini nikamblock.
Ndio,
So kama wimbo ulikuja kutoka baada ya vile vitu kusambaa, nilionaga ni vyema nikamjibu kwenye wimbo ili watu wanielewe pia, lakini sio kwamba eti mimi napangaga kwanza tukio alafu ndo nitoe wimbo.
ndio, ndio,
Hapana, mimi ni mtu ambaye huwa naimba vitu ambavyo vinavyonitokea kwenye maisha yangu. So tunaweza tukazinguana mimi na wewe leo au kesho, nikashindwa kuja kukujibu moja kwa moja, lakini nikaingia tu studio nikaimba kile ninachojisikia moyoni mwangu na nikaposti wimbo.
ndio, ndio, ndio. Lakini kwa sasa hivi wewe uko kwenye mahusiano, si ndio?
Yeah. Kwa sasa yes, nipo kwenye mahusiano ndio.
Au una mke? Una mke ama ni mahusiano tu ya kawaida?
Ndio huyo ya kawaida.
Hapana, no, nina mke kabisa live.
Ndio huyo ambao ulioimba naye kwenye ngoma ambao umeachia ngapi?
Oh yeah, oh yeah. Yeah, wimbo wetu mpya, yes.
Ah, hapo hapo kwenye mke hapo. Ah, mke wako mara nyingi kwenye matukio ya nyuma hapo way back nikikurudisha ni kama anakuwa anahusika sana kwenye haya matukio, utakuta sijui hao wanakuwa ni wapenzi wako ambao unawatongoza, alafu mke wako anaingia kwenye hayo matukio sana.
Mm.
Sasa tunaelewa mke ni kitu ambacho kidogo mtu anakiheshimu nini, anakichukulia kwa uzito, tofauti na wanawake wengine wa pembeni.
Ya thamani. Mm.
Zaidi sana kila tukio la wanawake, sijui NANARE, sijui kafanya hivi, sijui Jeni kafanya hivi, mara nyingi mke wako waga anahusika, afu ni kama maongezi anakuwa wanajibizana jibizana. Na nataka kufahamu mke wako anaingiaje kwenye hayo matukio.
Kwanza cha kwanza watu inabidi wafahamu, mimi mke wangu ni mtu ambaye hapendagi ya mambo ya mitandao sana, lakini mpaka inafika hatua sasa naingia kwenye hayo mambo ni kutokana wale wanawake unakuta mimi siongei, yani tuseme nisha block mtu tayari, unakuta anatafuta mtu wangu wa karibu, mwisho wa siku anaenda mpaka kwa mke wangu. Hasa vile vitu huwa vinamsumbua sana mke wangu. Unajua tu tuko tofauti, unaweza ukamsumbua mtu mpaka akasirika sana akakuendea na wewe pia mitandaoni, maana umeanzisha mambo mitandaoni. Naweza nikasema tu kitu kimoja kwamba mke wangu hapendaki mambo ya mitandaoni cha kwanza, lakini hawa watu ndo watu ambao wanaingiza ingiza huko sana, kutokana anaona mimi bwana yake anachafuliwa, alafu ni kitu ambacho sio poa, lazima naye pia ajaribu kutetea, lakini vitu ambavyo huwa hapendi.
Sasa inakuwa siri kitu gani kama familia?
Na hap-
Unajua kuna vitu ambavyo mimi binafsi huwa napenda yani vibaki tu kwenye familia, sawa? Yani sitaki viruke mitandaoni, sitaki viende mitandaoni, lakini unajikuta inakuwa ni ngumu sana kutokana na mazingira ambayo tushajiwekea. Nakuta tu kidogo kila kitu mitandaoni.
Honestly napendaga familia yangu ikuwe private na mitandao, lakini kitu ambacho kwa sasa imekuwa ni ngumu sana kutokana na kila tunachokifanya kinaondoka mitandaoni, hiki kinaenda mitandaoni, which ni kitu ambacho huwa hatukipendi. Kwa hiyo binafsi huwa sipendi familia yangu kuwa mitandaoni kila siku kusikia hili hili, mke wa NANARE au NANARE, ni kitu ambacho huwa kinaniumiza sana na huwa kinani affect sana. Hicho ni mojawapo ya kitu ambacho huwa sipendi ninacho na huwa sikipendi.
Yeah, vizuri sana ndugu NANARE. Yeah, swali lingine, kwenye haya matukio yote ambayo huwa yanatokea kwako, kwa asilimia ngapi huwa kuna ukweli ndani yake?
Nikizani asilimia zote.
Asilimia zote.
Yes.
Kwa hiyo haujawahi kupanga tukio kabisa, kushikwa na polisi nini, mambo kama na hayo.
No. Sijawahi kupanga kitu chochote ambacho nakionaga mitandaoni kuhusu mimi, basi ujue ni kitu ambacho yani kimetokea na ndio ukweli wake, sio kwamba eti kimepangwa au jamaa amepanga au kuna watu ambao wamepanga. Hapana, maana kila kitu ambacho huwa kinaondoka mitandaoni au kinavuja kinaenda mitandaoni, huo ndo ni ukweli wake, huwa sio maigizo.
Kwa hiyo haujawahi kutengeneza kiki.
Hapana, hapana, no.
Kwa hiyo yeyote ambaye atasema eti wewe ni mtengenezaji wa kiki atakuwa anakosea.
Kwa hiyo
Ya, kwa upande wangu anakosea, maana mimi sio mtu wa hayo mambo. Mimi sijui hata kiki wanitengenezaje na sijui mambo ya kiki yanafanyikaje, lakini tu ni kutokana, unajua sisi ni wasanii na mara nyingi kila kinachotokea unakuta kinaenda mitandaoni. I think kutokana vile watu wanaona vitu, huyu jamaa kila siku kila siku kila siku hawajui hivyo vitu, na mimi binafsi pia huwa vinanichukiza, huwa sipendi kila kitu kianze hata mitandaoni. Lakini kama unakumbuka juzi juzi kuna mwanamke ambaye alipeleka mambo ya mimba mitandaoni, na ni kitu ambacho kilikuwa tu cha private family tu, lakini kimefika hatua kimeenda mitandaoni.
Ndio.
Watu wengine wakasema oh, kiki za kutengeneza. Huwa kinaniumiza sometimes, japokuwa ni mambo ya kweli kabisa. Huwa sijawahi kutengeneza kitu eti nitengeneze kiki, no, sio vitu vya
Ya, lakini haya matukio yote ambayo unasema ni ya ukweli, ya unasema eti ni ya ukweli, yanakusaidia, yanapushi mziki wako kweli, yani yanasaidia kwenye mziki wako kwenda viral.
hapo hapo
Kwa upande mwingine sometimes, yeah, sometimes inasaidia, maana unaweza ukakuta mtu amekujua kupitia tukio fulani, anaenda sasa kusikiliza ngoma yako pale.
Nare, kwa hiyo amekujua kupitia tukio la kweli, kwa hiyo inabidi akutafute ajue more.
Yeah. Unakuta ameona kitu huko.
ya, mimi ambacho napenda nifahamu kama alivyosema kila tukio ni la kweli. Wao akina Jeni na wanawake wengine wengine ni watu ambao ulikuwa nao kimahusiano, si ndio hivyo?
Yeah.
Mpaka mkaja kuachana, mpaka ikafikia stage ya kutupiana maneno upande wa Instagram na nini.
Au kuna baadhi yao walikuwa ni marafiki zangu na kuna wengine pia waliwahi kuwa ni
Marafiki kivipi, kimahusiano ama ushikaji?
Unataka nieleweshe msemo. Kuna baadhi walikuwa yani ni marafiki tu wa karibu ile best, na kuna wengine pia waliwahi kuwa wapenzi wangu, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda mapenzi yaendelee, akakatika.
Yeah.
Wengine tukaachana, ndo mpaka leo tuko kama hivi.
Sawa NANARE, tuachane na hayo maswala kwanza, tuende kwenye mziki wako, na napenda kufahamu kwanza wewe umetokea wapi?
Yeah.
Kwa sababu hapa Marekani sisi sote ni wageni. Wewe ni mzaliwa wa wapi yani?
Ya, mimi ni mzaliwa wa Kambini, nimetokea Nyarugusu.
Village gani pale? MD?
No, hapana, nilikuwa nikiishi Ashide pale.
HD?
Mwisho wa kambi kule.
Oh, really? Zone ya pili kule chini?
Yeah.
Oh, sasa kule ndo career yako ilianzia, aisa career yako ilianzia huku Marekani, career yako ya muziki?
Career yangu ilianzia kule, lakini huku ndo sasa ilikuja kukamilika. Maana kule hatukukuwa na uwezo wa kwenda kurekodi manyimbo. So tulikuwa tu tukiandika tu kwenye karatasi na rekodi kwenye simu basi. Lakini tulipofika huku sasa ndo sasa kila kitu kikakamilika na tukaanzisha sasa hadi safari ya muziki vizuri.
Ya, sasa kule kule kambini ni rasmi ulianza kujihusisha, yani mwaka gani ulianza kujihusisha rasmi na muziki?
Nikizani nilianza 2015.
Yani kule kule camp aiza huku Marekani.
No, kule camp nilianza 2015.
Kule camp.
Mambo ya kuandika kwenye vitabu, kurekodi kwenye simu, lakini sikuwahi kwenda kwenye studio kabisa, studio kurekodi, hapana.
Oh yeah, kwa sababu studio bado zilikuwa hazijakuwa.
Yeah.
Watu walikuwa wanaenda kurekodia Kasulu na maeneo mengine. Sasa ulikuwa unajihusisha, okay, ulikuwa unaandika kwenye makaratasi aidha kwenye mabuku.
Yeah.
Sasa ulikuja kugundua kama kweli wewe una uwezo wa kuimba huo huo mwaka 15 au aje?
Hapana, nilikuja kugundua kama nina uwezo wa kuimba before 2015. Maana
Okay.
ilikuwa kama 2014 kama sikosei, maana ni muda kidogo. Mimi nilikuwa sina mpango wa kuwa msanii au nilikuwa sina mpango wowote siku moja nije niwe mwimbaji wa kuimba, hapana. Bali kuna brother yangu ambaye alinipush sana kwenye hayo mambo. Alikuwa ananiambia, "Yaani wewe ukienda huku utakuwa vizuri tu, wewe nenda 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 nenda." Sasa mimi nikawa sipo busy navyo sana, lakini akanilazimisha ile tunakaa tunapiga mabiti tuna nini na nini. So nikizani after that nikaingia kwenye sanaa ya muziki.
So tunaweza kusema kama NANARE kipaji chake ni cha kuimba au na kingine kipaji.
No, cha kuimba ndo kipaji changu.
Kwa hiyo ni kipaji sio tu unapenda tu, yani unapenda na pia ni kipaji chako.
Vyote vipo, napenda na pia ni kipaji pia.
Ngoma yako imepigwa chini brother na Amri the Genius.
Oh, yeah.
How do you feel about that?
Ni kitu ambacho kiliniumiza sana, niliumia sana sana kuona mtu mbembe mwenzangu, alafu tena ni mtu ambaye tunaongea lugha moja, alafu anachukua hatua ya kushusha wimbo, na ukiangalia sisi bado tunajitafuta, hatujajipata, ndo kwanza tunaanza, yani ndo kwanza tunajikokota, lakini akachukua maamuzi ya ku shut down wimbo, au nime nimehangaika vipi kukamilisha project, nimehangaika vipi kurecord video, audio, gharama zake, lakini unashusha tu.
Ndio.
Ni kitu ambacho kiliniumiza sana na kiliumiza watu wengi sana.
Yeah, yeye anadai umekopi melody, umekopi kwenye wimbo wake. Ili lina ukweli kiasi gani? Kweli umekopi aidha ni kama wivu tu fulani kwake?
Honestly ukiniambia mimi nimekopi, nitasema no, kwa sababu kipindi ambacho tunarekodi wimbo huo, wimbo wake haukuwa kwenye akili yangu au kichwani mwangu, tutokopi melody hapa tuondoke nayo, hapana. Na nikizani sio mimi tu peke yangu, kuna wengine kabisa watu wenye masikio mazuri ya mziki walisikia wimbo wake na wimbo wangu, anasema yani hapa hakuna kitu ambacho kilichokopi, lakini tu akaushusha, nikashindwa kuelewa, sijui kama niseme ndo wivu, sijui kama niseme, yani ndo sijui, lakini alivyovuta ni kitu ambacho kiliumiza watu wengi, na ukiangalia sikuona haki ya yeye kufuta kutokana hakuna nilichokopi kwake. Kama bata wewe brother, kama ulibahatika kuzisikia ngoma zote mbili, hautoona kinachofanana mule ndani.
Binafsi yangu kwa kweli, yani sioni. Kila mtu ana mtazamo wake, lakini sioni kama umekopi. Sasa alisema alikutafuta mara ya kwanza ukazingua, yani hakumjibu, akakufuata mara ya pili eti muongee kama wanaume aidha kama wasanii.
Yeah.
Vipi, uliongea naye aidha mpaka sasa hivi mna mawasiliano naye?
Mimi alivyonitafuta kwa mara ya kwanza, alinitafuta na nikaenda kuangalia ngoma yake, nikaona hakuna haja ya kuongea, maana hakuna kilichofanana. So sikuoni maana wa kwenda kuongea naye ya kwamba sijui ngoma na nini, kwa sababu sikuona kilichofanana.
Ndio.
Lakini sasa alivyoshusha YouTube, hiyo sasa ikalazimu nimtafute na timu yangu pia tukamtafute ili tujue kama tuna solve ile tatizo vipi.
Kwa hiyo muombe msamaha, si ndio?
Sio kuomba msamaha. Ukisema kuomba
Mhm.
Yeah.
msamaha hapana. Hapo niombe msamaha kwa kipi?
So mulifanya nini mpaka ngoma kurudishwa?
Si umekopi?
Kwa sababu nimeona imerudishwa tayari.
Ya ngoma ilirudi, jamaa tuliwasiliana naye tukamwambia ashushe ngoma. Kwanza alikuwa akituomba hela kabla ya kushusha ngoma.
Yeah, kama
Mhm.
Sasa alikuwa anatuambia tumpe 1000
shilingi ngapi?
Mm.
No, okay.
kushusha ngoma. Sasa mimi nikasema ndugu yangu, sasa mimi nikupe 1000 na wakati hakuna kitu ambacho nimekopi kwako, sioni kama ni busara kufanya kitu kama hicho. Akasema no, hapa kuna maneno ambayo mliiba. Ah, sasa maneno ndugu yangu, kila tunachokiimba mshagaimba sehemu nyingine.
Mm, okay.
Melody yeah. Akasema oh, tumeiba melody na maneno yake. Kwa hiyo katika muongezi yetu na yeye hayakwenda vizuri, hatukufika hatua ya kuelewana ya kwamba oh, kitakuwa hivi na hivi na hivi, tulishindwana. So baada ya hapo sasa na sisi pia tuli claim YouTube Kama like hii hakuna kitu ambacho tumekopi, huenda ametupa copyright by mistake, na sisi tukasend yetu na malalamiko yetu. Lakini kizuri ni kizani wali review kazi zote mbili, nao pia wakarealize hapa hakuna kitu ambacho kimekopi, na tukapata email ya ngoma yetu imerudi YouTube na ile strike imeondolewa. Baada ya hapo tukawa so happy, ngoma ikarudi. Na jamani, kizani sijui kama alijifeel hao ngoma ilivyorudi.
Mbona naona yeye kaposti huko kwenye status yake ya IG kwamba ngoma imerudi, ni kama yeye labda alipambania kurudi au vipi?
So
Kwa sababu kaposti sasa hivi ukiangalia hapo
Hakupambania, alitubania. Na nikizani
ni kama labda kama anawasapoti tena kwamba ngoma imerudi, nenda kaitazame. Eh?
yani ni panyapuliza.
hapo, nikizani hiyo itakuwa ni support ya kuficha maradhi,
Oh, okay.
Okay.
Na imewasiri kitu gani?
itakuwa ni support ya kuficha maradhi
Imewasiri kitu gani ngoma kukaa kama ni siku moja hivi haipo YouTube? Imekuasiri wewe kitu gani?
ya hicho binafsi kwa sababu ilikaa siku mzima ipo YouTube, alafu ilikuwa bado ni ngoma mpya.
Yeah.
Can you imagine hiyo siku mzima ningeingiza wafuasi wangapi, ningeingiza viewers ngapi ambao wangeview ngoma yangu? So ni kitu ambacho kilitupotezea viewers a little bit, kwa sababu ilichukua muda. Who's calling? Kwa sababu ilichukua muda sana ngoma kurudi 24 hours. Hiyo 24 hours huenda ningeingiza viewers wengi sana, lakini kutokana aliondoa watu wanaenda kuangalia ngoma, kwa sababu nilitumia message nyingi, ngoma tuioni, ngoma haifunguki nini na nini. Imagine wale watu wote nimewapoteza, lakini kikubwa nashukuru kwa imerudi.
So hivi una namba za Amri the Genius, una namba zake?
Yeah, na namba, yeah, yes, ninazo, si tulazimu tumtafute kipindi hicho, ikabidi tutafute namba yake ma Instagram, yani popote tukamtafuta.
Kwa hiyo baada ya ngoma kurudi mnawasiliana kama washikaji, kama wasanii?
Hapana, sidhani kama kuna ushikaji. Mtu ambaye anakataa kurudisha ngoma ni kana ushikaji nao wa namna gani? Hakuna ushikaji tena pale.
Kwa hiyo alizingua.
Yes, honestly alizingua kijana.
Sasa labda mlikuwa mnaongea huko in private, hii ni public.
Yeah.
Unaweza ukamwambia nini na wengine watu wajue kama hisia zako kwenye kitu alifanya, mwambie yani ni kama yani unaongea naye.
Yes, yes, kwanza niseme kitu kimoja. Unajua masuala ya kukopi ngoma, mimi sijakopi, lakini nitasema ingekuwa kwamba nimekopi. Hata ingekuwa nimekopi ngoma yake, ukiangalia vizuri, mimi singekuwa wa kwanza kukopi ngoma. Ngoma zinakopi sana na zinaenda tu vizuri, ngoma zote mbili. Lakini ukifika tu, kwa sababu ukipiga copyright wimbo, kuna uwezekano mkubwa wa YouTube kuondolewa, yani channel yako inaondolewa. Sasa imagine ile vile alivyotupiga kopi, alafu mimi channel yangu ingeondolewa YouTube, maana ingeondoa nyimbo zangu, video zangu, yani kila kitu kingeondoka na kingepotea. Ni kitu ambacho kingeumiza watu wengi sana, kingeniumiza gharama ya video zangu, ya audio zangu, kila kitu. So I feel like
Ungeingia mwanga kama Didas naye kisha kufutiwa channel.
unaona, nikizani ka Didas naye shahidi hapo yaliyotokea
Aliwahi kupigwa na kitu kizito.
ya unaona kitu kama na hicho. So mwisho wa siku sasa unaangalia sasa, ukisema upige copyright ngoma, ndugu yangu, ikiondolewa mimi nikipoteza channel yangu, wewe inakusaidia nini she?
No.
Haikusaidii chochote, haitokuingizia hela. Sio kwamba YouTube yangu ikiondolewa ndo atakulipa hela au utafaidika chochote, hakuna shi. Mwisho wa siku tunakuwa watu ambao tunaanza kuziba riski na kati hatujajipata, ndo kwanza tunajitafuta. Sikuona kama ni ubusara yeye kufanya kitu kama kile, bali angekuja tu tuongee kiushikaji na tuyamalizie kiushikaji. Maana ngoma yake hata sikukopi, lakini ameamua tu kuondoa. Mwisho wa siku nitaamini, kumbe jamaa sasa ananionea wivu au ana bifu au ana chuki, vyote vinachangana humo humo, maana haiwezekani tu uondoe ngoma ya mtu na kiuhalisia hakuna nilichokikopi.
Vipi, tutategemea kolabo we naye soon?
Kolabo siwezi nikasema ndio au hapana, lakini sidhani, japokuwa sijui kesho yangu ikoje, maana sisi binadamu watu wanapanga ya kwetu, Mungu naye pia anapanga ya kwake, na chuki ni kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu mimi sina chuki naye, lakini inaonyesha yeye ndo ana chuki na mimi. Kwa hiyo akijishusha na zile chuki zake akizitoa, Inawezekana tukafanya wimbo, maana sisi sote ni wasanii. Huenda kesho na kesho kutwa tukakutana sehemu na tukafanya wimbo.
Lakini kwa kitendo alichofanya umemchukia, si ndio? Hakupendezwa na ambacho alifanya.
Honestly sikupendezwa, lakini sikumchukia, ila nilichukulia tu ni changamoto kwenye kazi.
Yaani tunaweza tukasema yeye ndo alikosea.
Yeah, yeye ndo alikosea, hiyo iko hivyo 100% yeye ndo alikosea. Hakufanya uungwana.
Kwa hiyo aombe radhi, sio au alifanya tu kimakosa.
Alikuwa mtu wa kuomba radhi, na siwezi nikasema alifanya kimakosa, maana alikuwa anajua anachokifanya. Ingelikuwa amefanya kimakosa, ingelikuwa kwamba yaani amepiga copyright bila kujitambua, tungesema okay, hapo ni kimakosa, hakuna shida. Lakini unaenda kabisa YouTube unatoa malalamiko yako na una claim wimbo, hapo hujafanya kimakosa, sio umefanya kwa kusudi.
Sasa NANARE, kwenye industry yetu ya huku Marekani, kitu kama hiki kia msanii mwenzako kushushia nyimbo unakionaje kwako? Ni kitu kizuri kufanya au kuna ulazima wa kuanza kuongea kabla ya kufanya maamuzi kama na
Kwa upande wangu sio kitu kizuri na sioni maana wa kumshushia mwenzako wimbo. Itakuwa ni vizuri na kutumia ubusara wa kwenda kuongea na mtu. Ukiona mtu amekopi ngoma yako, nenda kuongea naye mwana na amalize. Like, maana kushushia mtu wimbo YouTube ni zikamletea mtu madhara makubwa ya kufuta channel yake. Unakuta mtu ameanza na channel yake toka mwaka juzi, mwaka ngapi huko, unakuja tu kumtolea YouTube share. Lazima hapo utakuwa yaani ushatengeneza kitu chuki. Lakini itakuwa ni vizuri mtu kama amechukua ngoma yako, unaenda kuongea naye, mnamalizana kishikaji na maisha mengine yanaendelea na just like that.
Oh, yes.
Yeah, Dida?
Mimi cha kuongezea hapo nahitaji kufahamu kuhusiana na upande wa collab hiyo ambayo ulifanya na mke wako kama ulivyosema. Kulikuwa urahisi gani yeye kukubali kwanza kufanya ngoma hii? Na uliona nini kwake mpaka ukaona yes, mke wangu hapa anafaa kuingiza verse mradi tupate kitu kizuri?
Yeah, unajua hiyo kwanza kutengeneza hiyo ngoma kulikuwa hakuna urahisi wowote. Maana hiyo nyimbo hatukuiandika cha kwanza. Tulichokiimba ni ambacho kilikuwa moyoni. Kwa sababu nikizani kuna mzozo ambao ulitokeaga mmoja mwanamke hivi anaitwa Grace mitandaoni vingi vingi sana. Sasa hicho kitu kilileta fujo nyumbani. Sasa kilivyoleta fujo ikawa too much, ikawa kila siku kubana bibana kubana bibana, ugomvi, sijui Grace, sijui wewe, wanawake wengi wakina Rachel nini na nini, hebu niambie hao tena wakina nani, mbona hivi, mbona nini, yaani mambo mengi. Sasa tukashinda paka kuelewana. Sasa siku moja tu nikasema, ah, mbona sasa unataka kubishana sana, basi twende tukabishane studio.
Okay.
Akasema twende studio, tuingie studio, tukaingia studio. Tulivyoingia studio, ikizani hapo tukaanza sasa kurekodi. Anza kurekodi ule wimbo, na ukiangalia ule wimbo tulichokiimba mule ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mitandao. Na ndio maana ni kitu ambacho ni wimbo ambao watu kuandikaga. Tulikuwa tukiimba yale aliyoko moyoni mwetu, na ndio maana ukifuatilia wimbo tunajibiana, sijui Grace nani yako, nani nani yako, nilimwambia siwajui, siwajui. Kwa hiyo ndio story kidogo ya ule wimbo.
Kwa hiyo ni uhalisia kabisa.
Ya, yani ya uhalisia, hakuna ambacho tulimba ambacho hakipo. Kila kilichoimba mule kipo.
Yeah, so hapo hapo kwenye mziki napenda nijue, aidha watazamaji wapenda wajue, NANARE anafanya mziki gani? Unafanya Afrobeat, yeah, yani unafanya Afrobeat, Bembe to the world kama wanavyoita wengine au Afro East Flavor.
Oh, you mean
Wewe upo sehemu gani?
mimi nafanya Afrobeat. Nikizani katika nyimbo zangu hujawahi kusikia nyimbo yoyote ya Kibembe. Kwa hiyo nikisema Ebembe to the world itakuwa kama it makes sense na kati sina nyimbo ya Kibembe. Lakini huwa si focus sana kwenye sijui Afro East, Afrobeat, Afro Bembe, hapana. Huwa tuna focus na muziki mzuri.
Kwa sababu Afrobeat ni mziki ambao una base kule.
Kwa hiyo anafanya mziki ambao una jina au ndio hiyo Afrobeat?
Eti aje kaka, rudilia.
Nasema mziki wako hauna engo, yani tuseme unaitwa jina fulani au ndio hiyo Afrobeat kama ulivyosema.
Hapana, mimi ukiita Afrobeat hiyo ni wewe, ukiita Afro Bembe ni wewe. Mimi ninachojua tu nafanya muziki wangu mzuri. Sasa kama utaupa jina sio mbaya.
Ukiita Bongo Flava fresh, ukiitwa Bongo Flava fresh au
Eti rudilia tena.
Nasema
Aya, hapo sasa hayo sasa ni maamuzi yako utakavyotaka wewe. Mimi nachojua tu nafanya tu mziki mzuri basi.
Kwa hiyo au masolo na waachia washabiki, mtajijua huko, mimi nitafanyia zangu
oh, shabiki
Watazamaji ndo
kazi.
yake ni mziki mzuri tu.
watajua,
Kwa hiyo
ya hao ndo watajua huu mziki wako tutaanza kuita Afro Bembe, sawa, tutaanza kuita Afro East, sawa, tutaanza kuita Bongo Flava, yani sawa. Mimi nachojua tu natoa tu mziki mzuri, mashabiki wangu huko sasa, nyie pambaneni nao.
au naogopa kuongea upande wako, utaingia kwenye bifu na wengine watu ambao wana
Hapana, mimi siogopagi mtu, naogopaga tu Mungu peke yake. Sasa naogope kuongea kitu kwa sababu ya mtu mwingine, mimi sinaga hizo.
Sawa sawa. Sasa focus ya mziki wako sasa hivi, yani uko na goal ya kuhit sehemu gani? Yani mziki wako ueleweke sehemu gani zaidi sana kwenye soko lako yenye uko na target?
Yani kizani soko langu la mziki wangu ni kwenda ulimwenguni, shehe. Hakuna target ndogo, hapana. Mziki wangu ni siku moja uende ulimwenguni, yani ukisema unaingia soko fulani unakuta NANARE anapigwa, ukiingia kwenye airplane fulani NANARE anapigwa.
Mhm.
Na ninaamini ipo siku tu, ipo siku itafika, kwa sababu kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anajua kesho yake itakuwaje. So imani yangu kwenye mziki ni siku moja pia nikuwe msanii mkubwa, hata nikifa nyimbo zangu zibaki kabisa zinasikika, sio tu kwenu nyie ambao ndugu zangu, hata kwa wengine pia, kabila zingine, yani watu tofauti tofauti.
Ndio. Okay.
Ndio lengo langu, na ninaamini ipo siku nitakuwa msanii mkubwa ambaye nitafanya mambo makubwa na nitakuwa msanii mkubwa one day. Yes.
So tokea gisi ulianzaga kuimba mpaka sasa hivi unajiona wapi kwenye kumove?
Yes, kwenye
Unaona unaganda au una vipi? Yani unaona mafanikio kwenye mziki wako unaweza ukaupima aje?
hapana, kwenye ukisema nimeganda, hapana, kwenye mziki wangu sijaganda, bali kwa sababu toka miaka miwili nyuma kuna kipindi ambacho nilistop kabisa, nikawa siimbi, nikawa kwanza niko busy na mambo mengine, lakini ndo nimerudi na kishindo kikubwa sana. Kwa sasa naona nasonga songa mbele kabisa, lakini hapa nilipo bado na sehemu ninayotaka kufika, yani bado havijaendana. Ninapowaza ni mbali sana na ninapotaka kufika ni mbali sana.
Okay.
So kikubwa tu tuombeane, kesho na kesho kutwa tufike mahali tunapotaka, maana kutoboa kwenye huu mziki au wimbo wako kutoboa ni bahati.
Ndio, ndio. Ya, inaeleweka kama kwenye mziki, kwenye kushirikiana ni kitu cha kawaida. Vipi, una mpango wote huu mwaka kabla hujawisha kushirikiana na msanii yoyote wa hapa kwetu Marekani na hizo nje ya Marekani, kufanya collaboration naye labda?
Yeah, nina collabo na baadhi ya wasanii hapa hapa kwetu hivi, panapo majaliwa ikiwezekana, naweza nikatoa collabo yao kabla mwaka hujaisha, na ratiba pia zikiwa hazijaenda sawa, basi mwakani, lakini collabo tayari zipo ndani.
Kwa hiyo hii ngoma yako haitakuwa ya mwisho huu mwaka, kuna zingine zitakuja.
Hapana, huu mwaka kama ratiba ilivyopo kwenye meza, kuna baki video zingine tatu,
Ndio.
video zingine tatu zitoke huu mwaka. Mambo yakienda, kama mambo ya kwenda vizuri sana, kama mambo yakienda vizuri sana, video mbili.
Au video zingine. So hapo nyuma, kwa sababu mimi ni mtangazaji na pia niko mchambuzi, kiukweli nisikuwe mnafiki, mziki wa kule kwetu kempu ulikuwa umehiti sana kuzidi nyewe wa huku Marekani, lakini siku hizi naona kama kupotea, sijui sio kupotea, lakini kama kasi imepungua.
Yeah.
Imepungua fulani.
Unaweza ukaongelea hicho kitu aje, yani mziki wa kule kuonekana kama umeshuka au mziki wa huku kuonekana kama unapanda kidogo. Unaweza ukazungumzia hizo swala, kweli umeshuka aiza vipi?
Honestly, kwa sasa mziki wa huku kwetu pia nao unazingatiwa, lakini zamani ulikuwa hauzingatiwi. Ukiangalia vizuri watu wa tulioacha kambini ndio walikuwa wanabeba mziki, yani kule kambini na huku unakuta unaingia ndani unakuta pale dada yako anasikia ngoma ya msanii kutoka huko she.
Hatari shehe.
Ukiingia nyumba fulani unakuta ngoma inayopigwa ni watu wa huko huko kambini. Yani unakuta challenge TikTok zinazofanyika ni watu wa huko huko kambini, yani wanatubeba ile ile mbaya. Lakini
Yaani
Yaani ilikuwa
ukiangalia
mlikuwa mnaburuzwa na Nare.
noma sana.
Yaani tulikuwa tunabebwa vibaya sana, lakini yeah, yes.
Mlikuwa mnabebwa hatari moto.
Lakini ukiangalia kwa sasa nadhani na sisi tumewapanda, hatujawavuka sana, lakini kuna hatua ambao tushawavuka kidogo.
Ndio.
Maana ukiangalia na sisi ngoma zetu sasa hivi zinasikilizwa, watu wanatupa muda wa kwenda kusikiliza ngoma zetu, challenge zetu zinafanyika. Kwa hiyo unajikuta na sisi pia kwa sasa nao tuna nyimbo zetu zinaenda na zinasikilizwa.
Ya kikweli sasa hivi naona mnaanza kuzingatiwa, mnaanza kufuatiliwa.
Ya una
Unahisi ni kitu gani kimebadilika?
Yes.
Mmebadilisha mfumo wa uimbaji au mashabiki wameamua sasa kuwazingatia?
Unajua kila mtu ana ushawishi wake kwenye sanaa yake, kwa sababu sio kila mtu ndo anayezingatiwa. Hapana, kuna baadhi wanazingatiwa, wengine hawazingatii. Ni honest tu.
Wewe unazingatiwa au uzingatiwi? Unajiweka wapi hapo?
Mimi nitasema nazingatiwa shehe. Na nikidhani mwaka hakuna mtu msanii.
anazingatiwa sana, ana matukio kibao kijana.
Hapana, sema tukio mimi nazingatiwa.
Hakuna kujiacha nyuma mzee baba shehe.
Yeah.
Mimi nazingatiwa na nikidhani hakuna msanii ambaye amezingatiwa huu mwaka kama mimi.
NANARE.
Mi nakwambia shehe, na kama basi na kama kuna msanii ambaye anaona amezingatiwa zaidi yangu mimi, ajitokeze.
Shehe. Ajitoe.
Ajitokeze tujuane.
Dahir, wasanii wajipange.
NANARE anajikubali sana.
Yeah, ni kitu kizuri sana kujikubali kikweli.
Ya lazima nijikubali shehe. Ya. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo tuzidi kusonga, iko siku na sisi pia tutafika pale tunapotaka, japokuwa tumevuka watu wa kambini, lakini hapa tulipo sio hapa sio mwisho, inabidi tuzidi kusonga pia.
Yeah, watu wanapenda kujua wewe kiukweli, labda hii itakuwa ni private, lakini watu wanapenda wajue. Unajua nyie ni vioo vya jamii, kwa hiyo watu inabidi wajifunze kupitia nyie. Hivi Isiolo, wewe ni kabila gani?
Mimi nakwaga Mshimwene.
Mbembe, right?
Yeah, mimi ni Mbembe halali kabisa.
Oh, okay. So vipi una kwenye stock ya nyimbo zako una mkonga kule?
Kule yes, sio kitu ipo, inaweza kosa she. Hiyo kitu ipo, lakini tu ni muda, kila kitu ni muda, muda wake wa kutoka bado hujafikia, lakini muda ukifikia utatoka.
Kwa hiyo mkonga upo kwenye stock kabisa.
Yeah, niko na nyimbo za mkonga kama mbili, niko nazo mbili.
So NANARE, nadhani tumezungumza mambo mengi kuhusiana na wewe binafsi na muziki wako zaidi. Labda una neno la mwisho la kuambia mashabiki zako, kipi wazingatie kutoka kwako mwaka huu na kipi cha kuambia zaidi?
Okay, good question. Ambacho naweza nikawaambia tu for right now ni kwamba wazidi kunisapoti, wasichoke. Wale ambao wanapoteza muda wao kuja kunisapoti, wanapoteza muda wao kwenda kusikiliza ngoma yangu, ngoma zangu, please wasichoke kunisapoti, maana huu mwaka nina mengi sana. Huu mwaka nina mengi sana ambayo yanakuja, na mwakani pia hivyo hivyo tu, yani hatupoi huu mwaka, sitopoisha ya mashabiki zangu hawatopoa, yani ni ngoma zaidi ya ngoma.
Ni kukimbiza.
Kwa hiyo kikubwa tu ni support yangu, support yao, maana wanapokuwa wananipa support pia inanipa nguvu ya kuzidi kutoa mangoma. Na pia wazidi kufuatilia TV zetu za hapa manyumbani, maana stori zetu zinarukaruka huko kwenye Didas TV na TV zingine pia. Kwa hiyo wazidi kuwa karibu na hizo TV.
Ya kabla hujaondoka NANARE na ndugu yangu hapo hawajafunga kipindi, sauti inakaza.
Yeah.
Kuna wale wengine nakuwa natamani NANARE niimbie live nini, hata verse moja huu wimbo wako ambao umeuachia siku hizi. Pita nao basi.
Atakwambia siko kwenye mudi.
Eti?
Ningepita nao lakini siku nyingine, next time nitapita, next time nitapita.
Sauti imekata ni?
No, sio sauti imekata, mazingira tu yakiwa.
Mpaka unywe mayai, sio?
Nilikuwa sijajiandaa kwenye kuimba live leo, lakini next time I got you.
Sio mbaya, sio mbaya. Yes bro.
Yeah, so tunashukuru sana NANARE kwa time yako. Ubarikiwe sana kikweli.
Shukrani, shukrani pia, na nitoe shukrani kwenu pia kwa kujumuika nami kwa kufanya interview ya pamoja nanyi. I hope haitakuwa tu moja na kuna zingine pia majaliwa tunafanya pia.
Yeah, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, huyo ni NANARE, msanii ambaye anakimbiza kikweli siku hizi kama alivyoongelea hapo. Tunakushukuru pia na Endelea kufuatilia Didas TV. Jina langu ni Amis Hassan Bintigo Albochwana Nyakiondalo MMM Sumaru Potential. Hii ilikuwa ni open mic ya Didas TV. Nilikuwa na Didas Mafosharde all the way kutoka kule Buffalo, New York. See you next time. Subscribe, share, like na comment.